Naitwa Neema Kilongozi, ni kamishna wa skauti wilaya ya Kigamboni.
Yaani dada yangu ungesubiri kuchukua hizo ingekusaidia sana.
Kwa kweli leo ni siku ya furaha sana kwa sababu nimekaribishwa kwa kiwango cha juu sana.
Usubiri kwanza. Kuwa na subira tu. Kuwa na subira.
Nadhani na nyinyi mmeona waandishi wa habari. Kwa hiyo ni furaha sana, na ndio maana najiona kama sina maneno ya kusema zaidi ya kusema kwamba chama cha skauti wilaya ya Kigamboni kiko imara.
Umesikia shehe? Awe na subira. Alafu atakuja kuchukua.
Kiko imara na mimi naingia, tupambane kwa pamoja, na katika kupambana huko basi matunda yataonekana, sio kwa Kigamboni tu, yataonekana kwa taifa zima. Nadhani mnajua mlezi wetu sisi ni Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka atumie Kigamboni kama kielelezo cha mfano bora ambao unaenda kuonekana kwa kila mwananchi. Leo hapa nje ya kuwa wananikaribisha mimi, wanachama wenzangu wa chama cha skauti wilaya ya Kigamboni, kuna tendo la huruma, tendo la kutoa misaada kwa watoto walio katika mazingira magumu. Ni watoto wa kaya 55 kutoka kata zote 9 za wilaya ya Kigamboni. Watoto hawa watapata kilo 20 za mchele, watapata kilo 10 za unga wa ugali, yani sembe, watapata sukari kilo 5, watapata maharagwe kilo 5 na watapata mafuta ya kupikia lita 5.
Wapendwa hapo, mbona bado mmekaa?
Nadhani sasa mama kule nyumbani ataandaa mkaa na chumvi, vingine vyote mtoto ataondoka navyo. Kusema za ukweli, naomba nitoe rai kwa wananchi wote, tendo hili linaenda kuwa endelevu. Kwa hiyo wasije wakaona kwamba kilele ni leo, sisi hapa ndo tumeanza.
Jamani mliokaa, sisi huwa tunaenda kwa mfumo wa vikosi. Yaani tukisema tunatawanyika kwenda kula, tunaenda kula.
Kwa hiyo kilele ni mpaka Liamba.
Hiyo ndio scouting.
Kwa hiyo tunaomba sana wahisani waendelee kushikana na sisi.
Yaani tukiingia kwenye kula ni kula, wote tunakula.
Kwa hakika tumeguswa na watu wengi waliotushika mkono.
Isipokuwa tuna mifumo yetu sisi viongozi wa vikosi wanakula mwisho baada ya wote kula, lakini tukisema watu tukae, wote tuinuke twende kula.
Nadhani mmeona bango letu kule ndani. Kuna mdhamini mkuu ni TANAPA. Nadhani TANAPA mnaijua? Wenyewe ndio wamehosti karibu 80% ya jambo hili. Alafu tuna wengine ambao ni wazawa. Sasa kwa kuwataja nashindwa kusema mmoja mmoja, ni wengi. Naona nisitaje hata mmoja. Angalieni tulie bango linajieleza lenyewe. Wapo wengi sana kabisa wametushika mkono, taasisi, asasi za kiraia. Nashindwa kuwataja kwa majina, lakini ni wengi na tunawashukuru. Tunakosa neno zuri la kufikisha ujumbe wetu, lakini tumeguswa. Halmashauri ya Kigamboni imetushika mkono, halmashauri ya Temeke imetushika mkono, kuna Bosimo ametushika mkono, kuna Kalamu ya Samia imetushika mkono, kuna Property International imetushika mkono, kuna NSSF imetushika mkono. Kwa kweli ni wengi. Niwaambie Scout ni chama ambacho kinatutengenezea watoto, kwa sababu tunaanzia kuanzia watoto wa miaka 5 wa chini kabisa, tunawatengeneza kuwa wabora pale watakapokuja kuwa viongozi ndani ya taifa letu. Na yani uskauti ni utayari, uskauti ni uadilifu, uskauti ni utiifu, uskauti ni uzalendo. Kwa hiyo yani wazazi ambao watoto wao hawajaingia kwenye chama cha skauti wana hasara. Mimi niwatie moyo kwamba waone hii ni fursa ya kutengeneza watoto watakao kuja kuwa kizazi cha mfano hapo baadaye.
Mimi naitwa Hole Makungu. Ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Temeke ambao unafanya kazi Temeke na Kigamboni. Leo tumekuja kushuhudia ujio wa kamishina mpya wa Scout katika wilaya ya Kigamboni. Scout ni chombo ambacho kimsingi kinalea vijana, kinawalea vijana ili wawe wazalendo, kinawalea vijana ili wawe wenye kujitolea, kinawalea vijana ili wawe viongozi wa taifa la kesho. Kwa hiyo uwepo wao ni muhimu sana. Itoshe sasa sisi kama TAKUKURU tumeungana na hawa Scout, tuna memorandum of understanding ambayo sasa imetengeneza kitu kinachoitwa TAKUSKA. Ili sasa pamoja na kuwalea vijana katika misingi hiyo ya uadilifu, tunataka pia tuweke elimu ya kuzuia na kupambana rushwa tangia wakiwa kijana. Unajua hawa scout wamesambaa katika Tanzania yote.
Kwa hiyo ukilinganisha na idadi ya TAKUKURU, TAKUKURU wanakuwa wachache. Kwa hiyo kupitia kwa hawa vijana wataipeleka hii elimu sawasawa kwenda kwa wazazi na kwenda kwa wananchi wote. Na especially grupu hili watakapokuwa watu wazima, basi tutakuwa na grupu la watu safi. Unajua ni vyema kumkunja samaki angali mdogo, lakini ukisubiri akakauka basi inakuwa changamoto, ni mpaka uende kwenye mapambano.
Na machache sana kusema kuhusiana na kamishna wangu pamoja na msaidizi wake. Ni watu ambao tumefanya kazi sana za skauti na nje ya shughuli za skauti. Kwa hiyo ndani yangu nina imani Kigamboni inakwenda kwenda mbele zaidi ya pale ambapo tulipokuwa kupitia kamishna wetu wa Kigamboni. Na imani hii inaongezwa pia kusikia neno kutoka kwa kiongozi wetu wa TAKUKURU kwa sifa alizompa. Mimi sijawahi kuziona wala kuzisikia, lakini chache tu kwenye matukio ambayo tushafanya huko kwenye Mwenge. Pia si kamishna njoo chukue hiki hapa ambacho kamishna akakwama, lakini dada yetu alikuwa anatupambania sana. Karibu sana. Mwisho kabisa, napenda kuwashukuru viongozi wote wa skauti ngazi ya taifa, mkoa, kamishna wangu Moleli na wilaya zote kwa ujumla kwa kipindi ambacho tumefanya kazi kwa pamoja nikiwa kama kamishna wa skauti wilaya ya Kigamboni. Neema na kukabidhi watu wangu na kukabidhi waratibu wangu, wengi wapo ndani, lakini pia nilikuwa na timu ya group scout leader bado wapo ndani, wako vizuri zaidi ya jana. Lakini kwa umuhimu zaidi, napenda kukabidhi vijana wote wa skauti wa wilaya ya Kigamboni. Tuna mashule mengi na tuna vijana wengi wa skauti wilaya ya Kigamboni. Kwa wakati huu na kuanzia leo hii, napenda kusema karibu Kigamboni, twende kazi.
Mimi naitwa Omar Rajabu Kombe, ni mwakilishi wa mkurugenzi wa hoteli ya kisasa hapa Kigamboni, hoteli ya Makunduchi Villa Motel, na pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Twende na Mama Sports Promotion, Mohamed Haji. Mohamed Haji yeye ni mmoja wa wadau ambao wameamua kusapoti, na ameniambia niseme yafuatayo kwamba kwanza anawapongeza sana mkuu kwa hili jambo mlilolifanya. Na kwa nini anawapongeza? Kwa sababu mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi mama amekuwa akitembea kila mahali akizungumzia mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana hasa kwa watoto na wanawake. Kwa hiyo hiki mnachokifanya katika wilaya ya Kigamboni kuwalea watoto katika mambo ya kizalendo, automatic maana yake watakuwa wanazingatia maadili. Kwa hiyo tunaamini mafunzo atakuwa wanayapata, na yeye amesema mlango kwake uko wazi muda wowote, jambo lolote ambalo linamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ataendelea kuwasupport. Kwa hiyo ni kuwashukuru na kuendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi tunasema mitano tena kwa mama.
Naitwa Ramadhani Kimwemwe, ni afisa masoko kwenye kampuni ya Togabe Super Sembe. Nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi wangu Doto Roikiza kwa jambo hili muhimu kwa kamishina wetu wa wilaya ya Kigamboni, kwa sababu tunaamini kamishina ni mpenda maendeleo, ni mtu ambaye ana support, nadhani hata kwenye hotuba yake tumesikia pale. Sasa sisi kama Togabe, sisi ni wadau wa maendeleo Kigamboni. Nadhani umeona kundi kubwa la bodaboda tumejaribu kuungana nao kwa ajili ya mjumuiko wa kukusapoti wewe kamishina wetu.
Hakika, hakika.
Tunakukaribisha Kigamboni. Kigamboni ni wilaya ambayo inapenda maendeleo.
Amina.
Tunaamini unakuja kutuletea kitu kipya ambacho pale walipoishia mwenzako uendelee zaidi.
Sawa. Ndiyo.
Kwa hiyo sisi kama Togabe tutakusapoti kwa kila namna.